Hello, hello, good morning. Good morning, habari zenu, habari ya asubuhi. Hapa kwetu ni saa 12 ya asubuhi. Kama mnavyoniona niko kazini, bado sijatokelezea, lakini nikasema lazima nitoe ka video. Why not? Trending. Kila kitu inaendelea kwa mitandao, lazima nifuatilie. Why not? Why not? Wandugu zanguni, kuna kitu moja naweza nikasema ya Elvis. Elvis ako normal, sober. Elvis ako normal, ako sober. Na yale mambo anaendelea kuongea ni mambo ambaye kwa kweli anaiongea kutoka kwa moyo wake. Niliwaambia Charles ni gaidi sugu na si wakati ameanza. Na kama mumefuata hiyo information anaendelea kupeana, ni information ambazo ziko na ukweli mwingi sana. Huyu Charles mliona mahali ati wakienda kwa mission anapiga mpaka chakula ambazo wanakula anatumia chorea. Hey! Mpaka chakula wakipika, yani wakipiga, wakikula anatuma picha mpaka kwa Cholea. Na unajua Cholea alikuwa karibu sana na Elvis. Ni nini kinachokufanya wewe usiamini kwamba Elvis anaongea mambo ya ukweli, ukweli, ukweli tena kabisa? So naweza nikawaambia kuna mambo ingine ukiangalia kwa umbali msiwahi weka tashwishi. Kwa hivyo yule mtu hayuko kwa mission pale hivyo. Kuna wengine bado wanaongojea, hey, tall and handsome guy. He's on a mission, he's coming back. Where? Where? Are you mad? Mtu alikuwa kwa mission kwa Senior David mpaka anamuuza, yani anapiga mpaka chakula. Tuko hapa hivi tunapiga nini? Chakula food unamtumia na mko na mwenzako hapa hivi. Kwa kweli naye Mungu ni mwema. Kwa sababu kama huyu mtu kama alitaka kweli kumuua Senior David na mapema, angemuua na mapema sana kama wangali wako nini? Kama wangali wako kwa hizo tu mission. Lakini unaona Mungu aliprotect Senior David, akamweka vizuri, akaona huyu mtu siwezi nikamuua na mapema hivyo. So kuna Mungu mbinguni. Msijali, niko kwa kazi. Ndio maana niliwaambia siruhusi kuchukua simu kazi, nini picha nini kazini, lakini nafanya hivyo kwa sababu nini hamuoni back, so hakuna privacy. So ndio nikawaambia na pia mlisikia Elvis akisema Senior David alimuuliza na Fred alichukua hongo, akasema hapana, huyo hajawahi pewa anything. Unaona? So mambo yote inakuja ikijianika. Ndio watu wanasemaga, sijui ni watu ama ni Biblia ama nini, ati chochote ambacho kinafanyiwa kwenye giza lazima kitawekwa kwa mwangaza siku moja. Na ndio hicho ambacho kinawekwa kwa mwangaza sasa life. Manake siku 40 zimeisha na hata zimepita, na ndio unaona kila kitu kinawekwa kwa mwangaza. Alright? So mtu kama Elvis, Mungu anaweza kuwa alikuwa na reason kubwa sana amuokoe katika kwa hawa magaidi, ama ampeleke pale hivyo, lakini asikufe, amrudishe akiwa vile alirudi, ndio akuje akikuwa nomo aweze kupeana maneno kemkem vile alivyoko. Na kwa kweli hii maneno Elvis ambaye anapeana ni maneno ambaye iko na husuni mwingi sana. Yaani una imagine uko na karao mko na yeye, mnafanya kazi na yeye, kumbe yeye kila mahali mkienda anatuma picha mpaka chakula ambazo mnakula. Sio ni hatari sana? Si ni Mungu tu analindaga Senior David. And then ukiangalia mtu kama Roba, juu niliona watu wengi sana wakisema hata Roba aliletwa na huyu nani? Na huyu anaitwa nani? Aliletwa na huyu Charles. So watu wengi wametaga na wanasema hata Charles lazima ni criminal. Sasa Charles lazima alikuwa ni mtu ambaye ako na ugaidi ndani yake. So hauwezi ukajua cause hizi vitu ni spiritually.
Hizi vitu ni spiritually, ni si inaitwa spiritually, eh? Ni mambo ya maajabu sana. So Senior David, Mungu wake anakupenda sana. Akina tunakuombea sana Senior David. Najua it is not in vain what you've been through. God will grace you with favor and I know as the time go, Mungu atakupea nini kibali cha kuendelea na atakurestore. Even the Bible say that God will restore you everything that the devil has stolen. Everything. Seven, inaitwaje seven times, seven times. So God is going to restore you. Kama ni your peace, ni amani yako, watu yani waizi na wakora walikuibia. Kama kila kitu iliibua, hata kama ni amani, mali yako, wakati wako, Mungu anaenda kukurejeshea. So kila kitu Mungu anaenda kukurejeshea. Wacha kile ambacho ni cha Kaisari kiweze kutoka, Mungu akurejeshee, yani kile ambacho ni chako. We are praying for you. We are family and we are children of prayer and we are people of prayer and we can never be defeated. We will never be defeated. So we are praying for you very, very, very much. So Mungu aendelee kukutumia na aendelee kukufungulia milango na madirisha na aendelee kukupea favor, favor ya mbinguni na favor ambayo ni ya milele. So Mungu akubariki sana Senior David, na uendelee kufanya kazi mzuri, na hakufi saa hizi by the way, utaishi. Hata wakikusingila aje na we haujui, wakitumiana ma screenshot na huko hivyo chenye mnakula, wakiongea kwa siri, nyinyi bado mmekaa pamoja, bado Mungu ataendelea kukulinda. So watu wangu, ndio nilikuwa nataka kuambia. Nawaambiaga si eti kwamba namtetea DCI Frederick, but kitu kama ni kibaya kinaambiwa ni kibaya, na kama kitu ni kizuri pia kinaambiwa ni kizuri. Na kwa hongo kweli DCI Frederick hajawahi kula. Na hata Elvis mwenyewe alisema hapana, tujaipea DCI Frederick nini chochote, tujawahi mpea anything, tujaimpea, yani tujaimpea pesa, alisema mwenyewe. Lakini huyu karao nini gaidi sugu huyu Wanugu Charles, huyu alikuwa anapewa na walikuwa in contact all the time, all the time. Kwanza walikuwa one on one. So wengine wakisema ndio anajoin ama amelogwa, huyu hajarogwa, amejiingisha yeye mwenyewe akijua, mwenyewe akijua. Na wengine ambao bado mnasema Tole ni handsome ako kwa mission anarudi, hakuna kurudi, anarudi. Na hata akirudi atarudi akiwa anakuja kuomba msamaha na akiomba msahada, kwa sababu the spirit of God atamfunga, yani atamuboda boda mpaka atarudi akiwa na regret vibaya sana. So kila kitu kwa Mungu na Mungu mbele, tunasemaga Mungu mbele wakati zote, na kila kitu ukiona ikiendelea usiwahi doubt. Mungu si adhumani, na Mungu ni wa kila mtu, na Mungu ndiye alituumba. So mbarikiwe sana. Hapa kwetu ni Jumamosi na leo ni siku kuu sana ya Norway, siku kuu sana wakati watu wanafaa, nitawachukulia tu picha, wakati watu wanafaa vizuri sana, wanafaa manguo marembo, wanafaa zile zinaitwa traditional clothes. So hii ni siku kubwa sana ya Norway. Mungu awabariki sana. Leo tuna siku kuu.